Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Rawahu Ahmad, hadithi hii amesimulia al-Imamu Ahmad wal-Bukhari wa Muslim, pamoja na Bukhari na Imam Muslim. Wa fi riwayatin li Ahmad, na katika riwaya nyingine Imam Ahmad, an Amr ibn Dinar, ambayo hiyo imekuja kutokana na Amr ibn Dinar, anna Aba Sha'thai akhbarahu, ya kwamba Aba Sha'thai alimpa habari yeye Amr ibn Dinar, an Ibn Abbas, kutokana na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba yeye Ibn Abbas alimsikia mtume wa Mungu, wa huwa yakhtubu, na huku anahutubia, yaqul, akasema hivi: man lam yajid izaran, yule ambaye imetokezea hakupata shuka ya kuvaa, wa wajada sarawila, na akapata suruali, kitu ambacho kimeshonwa, basi kwa dharura hiyo ya kukosa shuka, falyalbasha, na aivae suruali hiyo, hija yake asitengue, na avae suruali na hiji. Waman lam yajid na'alaini, na yule ambaye hakupata viatu viwili vyenye kuvaliwa visigino vikawa nje, wawajada khuffaini, akapata khofu mbili, falyalbashuma, na azivae khofu mbili hizo. Qultu, anasema hapa nikauliza mimi, walam yakul liyaqta'ahuma, hakusema hapo mtume ya kwamba azikate mbili hizo hofu. Qala, katika riwaya hii imekuja la, sikusikia kitu kama hicho, lakini hiyo imekuja katika hadithi nyingine, na huyo aliyeuliza hivi kishapata katika hadithi nyingine kwamba azikate hofu mbili hizo. Wa ila hadha, na kwenye hadithi hii dhahaba Ahmadu, amekwenda kwenye rai Imam Ahmad, lilmuhrim, kwa mtu ambaye amehirimia, lubsa alkhuf, anaweza kavaa khofu, wasarawil, na anaweza kavaa suruali kwa yule ambaye hakupata vitu hivyo. Yani lilladhi la yajidu na'alaini wal izar, si kama anavaa kwa kupenda mwenyewe, ni kwamba hakupata viatu viwili vya kufanya visigino vikawa nje na hakupata shuka ya kuvaa, basi atavaa suruali yake. Yani lilladhi la yajidu an-na'alaini wal izar ala halihima, yani atavaa hiyo juu ya hali zilivyo mbili hizo, shuka na viatu hivyo. Istidlalan bihadithi Ibn Abbas, na hayo amekwenda nayo Imam Ahmad bin Hanbali kwa kutolea dalili hadithi ya Abdullah ibn Abbas, wa annahu la fidya, na kwamba hakuna fidia yoyote atakayoitoa kwa kukosa shuka na kukosa viatu vile viwili, atahiji na suruali yake, na kwamba hakuna fidia. Warajaha hadha Ibn al-Qayyim, chini ameweka maneno Said Sabiq akasema hivi, ametilia nguvu hata mwanachuoni Ibn al-Qayyim vile vile, wala wa annahu la fidyata alayhi. Lakini wadhahaba jamhuru ulama, wamekwenda kwenye rai wanavyuoni walio wengi, ila ishtirati qat'i al-khufi, kwa kuweka sharti ya kuzikata zile khofu, duna alkaabaini, chini ya visigino viwili, liman lam yajid na'alaini, kwa yule ambaye hakupata viatu viwili vyenye kuvaliwa visigino vikawa nje. Wameweka sharti jamhuri ya maulama kwamba azikate hofu mbili hizo.
Lianna alkhufa, kwa sababu hizi hofu, yasiru bilqat'i, zinageuka kuwa kwa kule kukatwa, kanna alaini, kama viatu vya champali viwili, sawa sawa inakuwa. Na kwa nini jamhuri ya ulama wakasema kwamba zikatwe hofu mbili? Lihadithi Ibn Umar almutaqaddim, kwa hadithi ya Abdullah bin Umar ambayo tayari imekwisha tangulia nyuma. Wafihi, na katika hadithi hiyo kauli imekuja illa alla yajida na'alaini, isipokuwa mtu kama hakupata viatu viwili, falyaqta'huma, basi hizo hofu mbili na zikate. Mtume kasema hivyo, hatta yakuna asfala min alka'baini, mpaka hofu mbili zile ziwe chini ya visigino viwili, isiwe juu vimeziba visigino. Kwa dalili hadithi ya mtume hiyo, wameweka sharti maulama jamhur ya kwamba zikatwe hofu mbili hizo. Wayara al-ahnafu, na wakaona watu wanaofuata madhehebu ya Abu Hanifa, shaqqa sarawili, kwamba suruali hii iliyovaliwa kwa dharura ya kukosekana shuka ipasuliwe. Wameona watu wa Hanafi ipasuliwe, wafatqaha, na kufumuliwa, liman la yajid lizara, kwa yule ambaye hakupata shuka, kaona hii suruali imeshonwa, basi mtu aipasue katikati pale na aifumue mapindo yake, mashono yake, abakishe kitambaa tu kama shuka vile. Fa idha labisaha ala haliha, lakini wakarejea tena nyuma wakasema kwamba kama ataivaa hivyo hivyo bila ya kuipasua na kuifumua, lazimahu alfidya. Kwa rai yao watu wa Hanafi wanasema kwamba itamlazimu atoe fidia. Wao wameona hivyo, lakini katika hadithi iliyotajwa na Mtume halikuja tamko la kutoa fidia. Mtume katamka waziwazi tu kwamba yule ambaye hakupata shuka atavaa suruali, hakuongeza mbele yake kwamba atoe fidia. Waqala Malik, kwa upande wa Imam Malik yeye amesema, wa Shafi'i pamoja na Imam Shafi'i wamesema la yuftaqu sarawilu, haina haja ya kufumuliwa suruali. Mtume katamka avae suruali, avae suruali, maana haijulikani hapo itapopasuliwa suruali yenyewe na kufumuliwa, itaweza kuvalika kama shuka, itatosha suruali hiyo. Kwa hivyo ilivyo, maana suruali ni suruali na kila mmoja na mwili wake. Kuna mwingine mwembamba kiuno chake 32 30, kuna mwingine mnene kiuno chake 40 42 44. Watu si sawa sawa. Kwa hivyo yule mwenye suruali nyembamba kabisa kabisa, hata kama itapasuliwa ifumliwe, itabaki kuwa ni nyembamba. Kitambaa chenyewe yalla mita 1.25, sidhani kama kitaweza kumzongoresha kama ni shuka kimfunge. Kwa hivyo Mtume kwa hakika hakusema tamko la kufumuliwa wala kupasuliwa. Hizi ni rai za maulama, za maimamu, na baadhi yao hawakukubaliana. Imam Malik na Imam Shafi wanasema la yuftaq as-sarawil, isifumuliwe suruali, walyalbasha ala haliha, ataivaa juu ya hali yake ile ile iliyo suruali. Haya tunayazungumza kwa aliyekosa shuka, lakini wasije kafahamu wengine watu. Huu ni wakati wa dharura, imetokezea jambo la kutokezea mpaka ikabidi mtu amekosa kabisa kabisa shuka. Kwa kauli ya Mtume, khutba aliyoitoa viwanja vya Arafati, anasema kwamba atahiji na nguo yake iliyoshonwa kama suruali vile. Tena anasema Imam Malik na Shafi'i, wala fidyata alaihi, wala hakuna fidia yoyote itakayolazimika juu yake. Maana hadithi ya Mtume haikuja na fidia. Wanakwenda kinyume na ile rai ya Al-Ahnaf. Wanasema Imam Malik na Imam Shafi, lima rawahu Jabir, sisi msimamo wetu ni kutokana na dalili ya hadithi ambayo amemsimulia Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas, kapokea kwa Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, Idha lam yajid izaran, mtu kama hakupata kabisa kabisa shuka, falyalbas as-sarawil, na avae suruali yake. Hakusema habari ya fidia. Wa idha lam yajid na'alaini, na kama hakupata viatu viwili vyenye kufanya visigino kuwa nje, falyalbas al-khuffaini, na azivae khofu mbili, lakini walyaqta'huma. Kauli ya Mtume ni kwamba imekuja azipasue, azikate khofu mbili hizo, asfala min alkaabaini, chini ya visigino viwili. Hadithi hiyo ya Abdullah bin Abbas rawahu an-Nasa'i bisanadin sahihin, amesimlia Imam an-Nasa'i kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Fa idha labisa sarawil, lakini sasa pindi ameivaa suruali yake, yumo katika matendo ya hija anaendelea, kwa bahati wawajada al-izara, akaja akakuta ghafla shuka tayari sasa zimepatikana. Ghafla mambo yamebadilika, kenda mbele, kumbe shuka zipo pale Muzdalifa. Yani mambo yametokezea Mina, pengine huko tirigivyogo imetokezea Mina pale, naudhu billahi min dhalik. Moto umekuja kishindo moja kwa moja, watu wakapotea vitu vyote, maduka yameungua yote, vitambaa vimeungua vyote. Watu hija yao hawatoivunja, watahiji hivyo hivyo, na mtu atavaa suruali yake. Lakini alipokuwa katika matendo ya hija, mara baada ya kwenda safari yao na kwenda kule Arafati tarehe 9 ile Dhulhijja, mara njiani ikakutikana kwamba watu wako njiani wanauza shuka zile, nguo za ihram zipo. Mambo yatakuwaje? Anasema lazimahu khal'uhu, itamlazimu kuivua pale pale suruali ile. Ni kwamba asili yake ilikuwa haifai nguo iliyoshonwa, sasa mambo yatarejea kwenye asili. Alipewa nafasi ile kwa dharura ya kukosekana tu, madhali imekuwepo sasa, itabidi aivue suruali avae shuka. Hukumu hii ni kama yule ambaye ameswali kwa kukosa maji, atatayamam kwa mchanga ulio safi, na ataendelea na hukumu hii ya kutayamam kwa muda wa kukosekana maji. Wa in lam yajid almaa 10 sinina, hata kama amekosa maji kwa miaka 10, Mtume anasema tohara yake hata kama ni hadathi kubwa za janaba na nifasi na hedhi, ni kupangusa kwa vumbi tu uso na mikono, hakuna kupaka kichwani wala miguuni, na watakuwa tahiri watu wataswali. Lakini yakipatikana maji tu, basi pale pale hukumu ya kutayamam inakuwa batil. Sasa itabidi maji yatumike, au dharura iliyomfanya yeye asiguse maji kwa amri ya daktari sasa haipo, keshapona kidonda, basi pale pale inakatika hukumu ya kutayamam na inaingia hukumu ya kutumia maji. Na kadhalika hukumu hiyo hiyo inakuja kwa mtu aliyeswali kibla hakijui, atajitahidi, nadhani kwa hapa nilipo kibla kiko huku, atajitahidi mwisho nguvu zake zote, kisha anaswali hivyo hivyo. Ikiwa ameimaliza swala ile na akaja akagundua yeye mwenyewe kumbe alielekea kwingine baada ya kupambazuka usiku ule, swala ile inakuwa ni sahihi, kwa sababu aliposali alikuwa hajui kibla kiko wapi, wala i'adata alaihi, wala hakuna haja ya kurejesha. Lakini kama itatoka amri, kaja mtu mwingine kawakuta watu wanaswali, ni kwamba wameelekea siko, anawaambia ya kwamba kibla kiko kuliani kwako, au kibla umekipa mgongo, basi pale pale ndani ya swala mtu anageuka. Madhali habari hiyo ameiyakinisha inatoka kwa Muislamu, mtu mkweli, hafanyi maskhara, hamtanii, kama walivyogeuka watu waliokuwa kiswali wakati wa Mtume katika masjidi unaoitwa Masjidi al-Qiblataini. Msikiti huo watu walielekea kibla mbili ndani ya swala moja hiyo hiyo alfajiri. Wengine wanasema ilikuwa la asiri, lakini kauli yenye nguvu ilikuwa alfajiri. Ni kwamba ilipoteremka aya ya kugeuzwa Bwana Mtume Baitullahi al-Haram baada ya kuelekea kwa miezi kama 16 hivi Baitul Muqaddas, Basi kuna watu huko Masjid Kiblataini walikuwa ndio kwanza wanaswali wao, hawana habari, wameelekea Masjid al-Aqsa. Akaja mtu, watu wako ndani ya swala, akawaambia imeshateremka aya ya Qur'ani inasema kitu kadha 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 kadha, na kwa hivyo sasa hivi itabidi mgeuke upande huo. Basi watu ndani ya swala ile ile wakageuka upande wa Baitullahi al-Haram, ikawa msikiti ule umepata jina Masjid al-Qiblataini. Watu katika sala moja wameelekea katika vibla viwili. Inakatika pale pale hukumu ya kuelekea kibla, madhali kauli imekuja hivyo, na hukumu ya kuvaa suruali itakatika pale pale wakati mtu amepata shuka ya kuvaa. Sasa akiendelea itakuwa batili hija yake, sasa ataharibikiwa. Ile hukumu alipewa wakati dharura, amekosa shuka. Fa idha lam yajid ridaan, na kama hakupata nguo ya juu ambayo inakuwa haivaliwi, mtu anajitanda tu juu yake. Kama hakupata nguo hiyo lam yalbas alqamis, hatovaa kanzu. Suruali inaweza kuvaliwa chini, lakini kama hakupata nguo ya juu, kanzu haitovaliwa. Ikiwa hapana budi kanzu ile atajitupia tupia tu hivi vijuu juu. Liannahu, kwa sababu la yartadi bihi, hiyo kanzu yeye hatojitanda nayo, wala yumkinuhu, na haitomkinika an yatazira bisarawili, kujitanda kwa suruali. Suruali hawezi kujitanda, ndio maana inabidi avae. Lakini liannahu yartadi bihi, kwa sababu kanzu anaweza kujitandia bila kuivaa. Hiyo ndio sahihi. Liannahu yartadi bihi, kwa sababu kanzu anaweza akajitandia kwenye maungo yake, lakini wala yumkinuhu an yattazira bisarawil, haimfalii, haiyumkiniki kwamba atajitanda kwa suruali. Suruali itabidi aivae, ama ile ridai kanzu anaweza akajitupia tupia na ikawa mambo yamekwisha. Na kwa mwanamume hakukaa uchi, kwamba kavaa suruali kafunika kitovu chake, sehemu ya juu hii kwa mwanamume bado si uchi, basi atajitanda, atajitupia tupia maungo tu yale ya kwa pani kwa pani na hivi na hivi, basi imekwisha. Kwa mwanamke sehemu hizo zote zinakuwa ni uchi, lakini kwa mwanamume si uchi tena. Kwa hiyo mwanamume anakuwa kavaa nguo timamu hapo. Hiyo ilikuwa kwa mtu ambaye hakupata shuka au viatu viwili vile ambavyo vinafanya visigino kuwa nje, hukumu yake itakuwa ni kama hivyo. Sasa tunaingia sehemu ya tano, bado tunaishi katika mahdhurati al-ihram, mambo yaliyokatazwa kwa mtu ambaye tayari kishahirimia. Sehemu ya tano sasa, aqdu nikahi, kufungwa ndoa imekatazwa kwa mtu ambaye kishahirimia. Linafsihi, kwa kufunga ndoa yeye mwenyewe ndo anaoa manake, au anaolewa kama ni mwanamke, au lighairihi, au anamfungia mwingine pale, biwilayatin, kwamba yeye pale kachukua uwalii, au pale yeye ndo kawa ndo kadhi mwozeshaji, au wikala, au yeye kawakilishwa na wakili wa yule mtoto, au akawakilishwa, niolee binti fulani huko, wewe ni wakili wangu unaniolea tu. Wakati ameshahirimia hayo hayatofaa. Wayaqa'u alaqdu batilan, na itatokezea kifungo cha ndoa hiyo kuwa ni batil, si ndoa. Watu kama watakwenda katika shughuli zenye kufuatia baada ya ndoa kuishi kimke na mume, itakuwa wanafanya uchafu wa zinaa tu. Hayo ndo mategemeo ya upande mmoja wa maulama, kuanzia masahaba mpaka matabiina mpaka maimamu. Tutaona vile vile upande wa pili wao wamesema kitu gani, hususan al-Ahnaf. Anasema la tatarattabu alaihi atharuhu ash-shar'iyyatu, haitoleta juu yake zile athari za kisheria, lima rawahu Muslim, kwa sababu ya maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Aliyoyasimulia Imamu Muslim wa ghairuhu, na wengine wasiokuwa yeye, an Uthman ibn Affan, na hadithi imetolewa na Uthman ibn Affan, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, la yankihu almuhrimu, haowi aliyehirimia au kuolewa yeye kama atakuwa mwanamke, wala yunkahu, na wala hapaolewi kwake yeye, haowi wala haozeshi. La yankihu wala yunkahu, haowi wala hapaozwi kwake yeye, wala yakhtubu, bali hata haposi vile vile, hapeleki hata posa vile vile wakati amehirimia. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, amesimulia Imamu Tirmidhi, walaisa fihi, na wala hakukuwa ndani yake wala yakhtubu, tamko la yakhtubu katika riwaya ya Tirmidhi lilikuwa halimo, lakini katika riwaya nyingine limo tamko hilo. Waqala, na mwisho akasema hadithi hii ya Tirmidhi hasanun sahihun, ni hadithi nzuri tena ni sahihi vile vile. Walamalu ala hadha, na kutumia hukumu hii inda baadhi ashabi nabii, baadhi ya masahaba wametumia hukumu hii. Wabihi yaqulu Malik, na kwenye hukumu hii ndo Imamu Malik ndivyo alivyotegemea, wa Shafi'i wa Ahmad. Jamhuri ya maimamu wa Kisuni watatu wamekwenda upande huo kwamba itakuwa ndoa batil. Wa Ishaqa, na hata Ishaqa vile vile. Wala yarauna, na wote hawa hawaoni an yatazawaja almuhrim, kwamba anaweza akafunga ndoa mtu ambaye kahirimia. Wa in nakaha, na kama ataoa basi fanikahuhu batilun, kwa hawa tuliowataja upande wa maimamu na baadhi ya masahaba, ndoa yake itakuwa ni batil. Wama warada, na yale ambayo yamekuja katika hii hadithi, min anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mwenyewe bwana mtume, hapo ndo imekuja khitilafu. Sababu ya khitilafu ni mjini hapo, imekuja kwamba bwana mtume tazawaja Maimuna, alimuoa bibi Maimuna binti al-Harith, wa huwa muhrimun, hali ya kuwa mtume kishahirimia. Katika baadhi ya kauli ilikuja hivyo, anasema Said Sabiq, fahuwa, ikiwa itasemwa hivyo basi muaridhun, itakuwa inakwenda kinyume, inapingana bima rawahu Muslim, hadithi nyingine alioisimulia Imam Muslim ya kwamba annahu tazawajaha, mtume alimuoa Bibi Maimuna binti al-Harith wa huwa halalun, akiwa yuko nje ya ihram. Hapo ndipo ilipoanza kupatikana khitilafu, baadhi ya maimamu wakaona kwamba ndoa imesihi isipokuwa kitendo tu cha ndoa hakifanyiki, lakini ile akdi ya ndoa itakuwa imesihi, kwa sababu inasemekana kwamba imekuja kwenye kauli, labda watu hawakutambua vizuri, hawakufahamu vizuri, walibabaika, mtume kafunga ndoa wakati gani? Lakini hadithi iliyotajwa na Muslim ni kwamba mtume aliifunga ndoa na Bibi Maimuna binti al-Harith akiwa halalun, yani yuko nje ya kuhirimia. Qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, ikhtalafu, wamekhitilafiana kwa hakika maimamu bali na masahaba pia, fi tazawuji nabii sallallahu alayhi wasallama Maimuna, katika jambo la kuoa bwana mtume Bibi Maimuna, liannahu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu bwana mtume tazawajaha fi tariqi Makka, alimuoa Maimuna binti al-Harith katika njia za Makka. Faqala ba'dhum, hapo ndipo waliposema baadhi yao, baadhi wakasema tazawajaha, amefunga naye ndoa kwa khutba tu ya ndoa, wa huwa halalun, hali ya kuwa yuko katika hali ya halali, kisha maliza hija. Wa dhahara amru tazwijiha, likatokeza jambo la kuoa kwake, wa huwa muhrimun, wengine wakaona kwamba labda alifunga ndoa bwana mtume hali ya kuwa yumo ndani ya ihramu. Hapo ndo khitilafu imeanza kutokezea hapo, wengine wakaona hivi, wengine wakaona hivi, kwa sababu jambo lenyewe limepatikana katika njia za Maka. Thumma bana biha, wengine wakaona kwamba khutba alifunga wakati kahirimia, kisha akajenga naye kuingia nyumbani, wa huwa halalun, hali ya kuwa yuko nje ya ihram.
Bisarifa, pahala paitwapo Sarifa, mtaa wa Sarifa, ndipo dukhuli imefanyika hapo, fi tariqi Makka, katika njia za Makka. Wa dhahaba al-ahnafu, kwa hali hiyo wanaona watu wanaofuata madhhabu ya Abu Hanifa ila jawazi aqdi nikahi, kwamba inajuzu kufunga ndoa tu kwa khutba lilmuhrim, kwa alihirimia, lianna alihrama, wanasema kwamba ihramu la yamna'u salahiyata almar'a, haikatazi salahiyata almar'ati, kutengeneza mwanamke lilaqdi, kufunga naye tu khutba, alaiha, juu yake. Wa innama yamna'u aljimaa, kwa hakika kinachokataza kwenye ihramu ni kile kitendo cha ndoa chenyewe cha kuingilia. Hivyo ndivyo walivyoona al-Ahnaf, na wanasema la sihata liqdi, sio zungumzo la kusihi kwa kifungo cha ndoa. Wanasema kwamba kuingilia ndio kumekatazwa. Ama hadithi ya Mtume imekuja la yankihu almuhrimu wala yunkahu. Kwa kujiondolea mtu matatizo, ni bora ajiweke kando na kubishana, asije akaingia katika jambo la milele ikawa ndoa ile iko batil, maana huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Hapa pana mabishano katika kuifasiri ndoa ya Mtume na Bibi Maimuna. Wengine wasema hivi, wengine wasema hivi. Njia ya usalama imeshaikwa wazi katika hadithi ya Mtume nyingine, alhalalu bayyinun walharamu bayyinun. Hiyo ndio njia ya usalama hiyo. Popote patakapotokezea ubabaifu kati ya jambo kwamba hili linafaa au halifai, na dalili ikawa zimekosekana katii, kila mmoja ana dalili zake nzito, basi watu waende katika halali inabainika waziwazi na haramu iko waziwazi, lakini wabainahuma umurun mutashabihat, katikati yake kuna mambo yanababaisha baina kuwa ni halali au haramu. Faman ittaqa shubuhati, atakayejitenga na mambo ya kubabaisha akajiepusha nayo, basi faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, amejitakasa yeye upande wa dini yake na upande wa heshima yake. Waman waqaa fi shubahati, atakayeingia katika mambo ya kubabaisha hali ya kuwa kishakuwa hana hakika sasa, pengine anafuata taasub ya madhehebu tu, sisi kwetu al-Ahnaf tumeona hivi, kwa hiyo mimi nafanya hivyo hivyo. Kwa hakika kuna hatari hapo sasa. Faqad waqaa fil haram, anaweza mtu kutumbukia kwenye haram mara moja tu. Ni bora kujitenga na jambo lenye kubabaisha, alifai jambo la uhakika. Tayib, nukta ya sita pamoja na ya saba sasa, hiyo itazungumzia taklimul adhafiri, kuhusu jambo la kupunguza kucha, wa izalatu sha'ri, na kuondosha nywele kwenye mwili. Sehemu hii ni ya sita na ya saba katika mambo ambayo mahadhuratul ihram, yenye kuzuiliwa katika ihram. Aliyehirimia anazuiliwa kutoa kucha mwilini na kuziondosha nywele zake za mwili mzima. Kuondosha nywele huku bilhalqi, ikiwa kwa kunyoa, au alqas, au kwa kuzipunguza tu kidogo, yote mawili sawa sawa, au biayi tariqa, au kwa njia nyingine yoyote ile ya kupunguza nywele, sawaun, na ni sawa sawa, akana sha'ra ra'si, nywele hizo alozipunguza au alozinyoa au alozikata, imekuwa ni nywele za kichwani, au ghairahu, au ni nywele za sehemu nyingine katika mwili wake. Ismu ya nywele liqauli llahi ta'ala, hapa dalili yake nzito ni tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu lilio kwenye Qur'ani al-Karim. Mwenyezi Mungu amesema wala tahliqu ru'usakum, na wala msinyoe vichwa vyenu, hatta yablugha alhadiyu mahilla, mpaka atakapofika mnyama wa kuchinjwa pahala pake Mina, tarehe 10 ile. Akishachinjwa mnyama basi hapo ndo ruhusa mtu kunyoa kichwa. Kabla ya hapo atabaki na nywele zake. Wa ajmaa alulamau, na wakakusanya kauli ya pamoja maulama, ala hurmati qalami dhafri, juu ya uharamu wa qalmi dhufri, juu ya uharamu wa kupunguza kucha, Lilmuhrim, kwa aliyehirimia, bila udhrin, lakini bila ya kutokezewa na dhuru wote.